Finance bill, mambo ya nini, tulikuwa hatujasikiza ground sawa sawa, lakini sasa tumesikiza ground, tumekubali tufanye vile mnataka, kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema. Si rais alisema tufanye vile mnataka? So mimi nataka nimpongeze Rais William Ruto kwa sababu alisikiza pia ground. Na hao waheshimiwa wetu tumemwambia hawa, msitorokee wananchi. Hata kama mliteleza kidogo, mkuje muombe msamaha kwa wananchi. Si iko namna hiyo? Si wakija mtawasikiza? Wakuje kwa raia. Hatuwezi potelea kwa raia kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Si ndio? Lakini sisi tumeamua kama serikali ya kwamba ile yote tunafanya lazima tusikize nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema, na nyinyi ndio mmetuandika kazi, na nyinyi ndio matajiri wetu, na mtu hawezi bishana na tajiri wake. Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? So mimi nataka kumwambia watu ya Bomet, mimi mnanijua vizuri. Si mnanijua? Si mnajua mimi ni chuma ya zamani? Si mnanijua? Si nilisimama pale na rais kabisa? Si mimi naendelea kusimama na yeye? Na mambo ya rais iko sawa. Mbele iko wapi? Ile tutarekebisha ile mashida kidogo kidogo iko ya uchumi hapa na pale, tusikize ground, tusikize, turekebishe. Ndio tuongelee mambo ya bolea. Bolea tumepunguza kutoka 7,000 mpaka 2,500. Mambo ya barabara, mambo ya sewage, mambo ya nini tutaendelea kushughulikia. Na governor huyu Bwana Barchok amenialika nikuje hapa. Nikuje hapa ndio nikae siku 3 ama siku 4. Mnataka nikuje siku ngapi? Nikuje siku ngapi? Ati wiki moja? Si nitamalizwa na baridi hapa? Mtapanga vile nitakaa? Eh? Oh, iko muziki. Muziki itatosha kumaliza baridi peke yake. Mimi pia nataka niseme, governor amesema hapa, nakubaliana na yeye. Wale viongozi tumepewa nafasi ya uongozi, wale tumekula tumeshiba, tusitapikie wale hakuna kitu wamekula, si ndio? Tuheshimu wananchi na tuwanyenyekee, na tukue na heshima, na tusikuwe na kiburi, na tusikuwe na maringo. Hawa wananchi ndio wenye kutupatia nafasi ya uongozi, na kwa hivyo ni muhimu sana tuendelee kuheshimu wananchi. Si tumekubaliana? So nilikuwa nimekuja hapa pia, nilikuwa na mchango wa rais amenituma nimpelekee salamu, nimsalimie rais, nimwambie ajaribu pia afike hapa. Afike hapa. Alafu mimi pia nitamsalimia pia, nikifika huko nyumbani nisalimie Pastor Dorcas, ndio? Hata yeye alikuwa hapa mambo hii ya pombe nini nini, na mimi naona vijana mnakaa sawa. Hii pombe karibu ituumize. Mimi naona vijana sasa mmekaa vizuri. Naona mko wasafi, mko soba. Sasa muende manyumba mfanye kazi yenu, watoto waongezeke. Si iko namna hiyo? Vijana mko? Wamama mko? Hata wamama wanasema vijana wamerudi kwa boma. Na mimi nafurahi sana. So sisi hii nchi yetu itasimamiwa na vijana. Na tumesema hata hiyo vijana wanaitwa Gen Z tuwasikize. Si ni watoto wetu? Wako na kitu wanasema? Hakuna mtu hana kitu anasema. Tusikize kila mtu mpaka hawa watoto. Hata mimi mwenyewe nitaongea na vijana yangu ni maGen Z, wanitengenezee laini vile nitaongea na hao vijana. Ndio pia niwasikize niwaelewe. Kwa sababu hivi vijana wanaelewa mambo mengi na mambo yao itatusaidia sisi wazee kidogo. So tusikize vijana, tusikize wazee, tuunganishe pamoja, Kenya yetu itakaa sawa sawa. Na mimi ningetaka kuambia watu ya Jamhuri ya Kenya wasikuwe na wasiwasi. Hii Kenya yetu itakuwa na amani. Hii Kenya yetu itakuwa na umoja. Shida tumekuwa nayo kidogo, hiyo finance bill, fujo kidogo, maandamano hapo kidogo imemalizika, na Wakenya watarudi kazi, na Kenya tutaendelea kuwa na amani, tutaendelea kukaa na umoja chini ya rais wetu na serikali yake, na Wakenya wote tuongee lugha moja. Tumekubaliana? Huyu gavana wenu mimi namheshimu sana. Mimi namheshimu kwa sababu ni kiongozi ambaye ananyenyekea na hana maringo, hana kiburi, anaongelesha wananchi na heshima. Mngetaka msikie sauti yake? Haya, wacha gavana asalimiane hapo.
Your Excellency, umeona hao watu ni watu wenye wako na furaha, na kutembea kwako hapa wameweza kukuonyesha kuwa wanakupenda na wanapenda rais wetu. On their behalf and on behalf of watu wetu wote wa Bomet, Your Excellency, tunataka kukushukuru kwa sababu umesimama na rais, umesimama na sisi, ndio leo tunaongea kama serikali ya Kenya Kwanza. Na ile msimamo ulisimama na sisi, Your Excellency, tutasimama na wewe kama naibu wa rais, kwa sababu tukisimama na wewe tutakuwa tumesimama na rais wetu wa Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. So ile maneno unasikia saa zingine watu wanaongea isikushtue. Wananchi na ground inasema wako na Riggy G na His Excellency William Samoei Arap Ruto. Hii ndio ya maana vile ground inaongea na inasema Riggy G na William. Anaotinye ng'alek alak? Mi ng'olyo alak eh? Amache kenam eun boyondoni. Chi age tugul nechome William. Okamwa en kanisa orit ireyun. Komatiwe taban. Ongen ole kikindoen kuraisiek ata? Elipu bokol ata? Oeng. Ko ngot kichabaite ak kebakach okot agenge sikocher mugeniat ak kwo oeng, kocher ake mugeniat en komosin ak kwo oeng, onoe ole tai ole kibendi ko bichi. So ongenamdengei choronokchok, matin komi ng'alek komobete ng'ala en kapchi. Maiman ii? Ako kit nekakimwoe Riggy G ko kakilen ngot komi ng'alek okerchigei Zoom ak otar ng'alekwok keng'etu ko ki agenge ko ki biikab Kenya. Ko noton nekemoche kesom. Ak kiongozi age tugul mising ko chechoket chebunu Kipsigis ak Kalenjin kwa jumla. Maton kichumbunen ng'al. Maton kesangwar tumdab Arap Ruto nebo 2027. Ongemuitechin kou kit neu keng'alal ak kichomye biik ak kichomye Kenya amun echek chekemoche eutab biik alak. Anan nee okwe? Unoton ii? Your Excellency, hao watu wamesema watakuunga mkono na rais wetu wa nchi wa Kenya. Na wameniambia nikukumbushe tena kuwa uko na deni yetu. Deni ambayo imekaa tangu last year na nilikuwa nimekuambia itakuja na interest. So wanaomba 7 days, lakini tutaongea mimi na wewe nione kama nitakupunguzia ingine iwe siku 3. Alafu ukuje uongee na hawa, na kuna mursik mingi, hautakosa chakula, kuna mahali pa kulala na kutembea hii Bomet County. Otherwise, Your Excellency, ukirudi Nairobi, mwambie rais tunashukuru kwa ile mchango ambayo tumepata. Na upeleke salamu zetu nyingi. And we are looking forward to hosting you na President once again hapa Bomet. Otherwise, asante. Hiyo ni salamu ya kupeleka kwa rais. Thank you, Excellency.
Thank you. Ningetaka kumjulisha niko na mjumbe wa Kangema anaitwa Kihungi, pigieni yeye makofi. Niko na senator wa Kajiado anaitwa Oleseki, pigieni yeye makofi. Na tuko na MCA wetu wa Kericho Bwana Tarimbo. Na tuko na waheshimiwa wengine. Asanteni sana. Thank you very much. Na tuko na deputy governor pale, pigieni yeye makofi. Gong amekimbia mahali. Amekimbia. Asanteni sana Kongwe.